Barabara iendayo Gongo la Mboto kuelekea Mnadani imekuwa ni kero kubwa kwa baadhi ya wakazi wa eneo hilo pamoja na wale madereva, baada ya kuonekana vifusi vingi vikisambazwa katika barabara hiyo, na vifusi hivyo vimekuwa ni kero kubwa katika eneo hilo. Wakiongea na Nyingi TV nyakati tofauti, wakazi hao wamesema kwamba barabara hiyo imekuwa ni kero kwa sababu imesimamisha shughuli zote za usafiri pamoja na uzalishaji, ambapo tunajua kabisa kwamba mnada mkubwa wa ng'ombe upo Pugu Mnadani. Baadhi ya wakazi na madereva wakiongea na Nyingi TV walikuwa na haya ya kuongea.
Mimi naitwa Ibrahim Mohamed. Nimetoka kushusha ng'ombe, narudi zangu niende zangu ofisini. Nimefika hapa kwenye vile vifusi pale, nimekutana na mvua. Wakati napita na ile mvua nikavutwa pembeni kwenye mtaro kule, na mpaka sasa hivi hamna msaada wowote hapa.
Labda hii barabara imekuwa ikizungumzwa sana na serikali kwamba itakuja kuboreshwa, lakini tumeona sasa bado vifusi vimewekwa muda mrefu, hatimaye mvua inanyesha. Labda unaeleza nini serikali swala zima la kutoa ondoa hii changamoto ya barabara?
Changamoto ndo kama hizi, sisi tunaleta bidhaa za mifugo mnadani, na huu mnada ni mkubwa, inatakiwa barabara iwe nzuri, kwa sababu hapa nitapokuja na ng'ombe, nitakaposimama hivi ng'ombe wakarudi nyuma wanakufa. Na nimetoka na ng'ombe huko mkoani salama salimini, lakini ng'ombe anakuja kufia hapa kwenye matuta. Huoni kwamba hiyo ni changamoto? Kama hivi huyu mkandarasi anaweka vifusi, anatakiwa tusaidie sisi wenye magari, kwa sababu tunapata tabu. Mimi ndo ninapata tabu saizi hapa kuhangaika nikwamue gari nitoke ndo niendelee na safari yangu.
Pole sana. Hebu tueleze changamoto ya barabara. Naona watu wengi kipindi cha sikukuu wanatembea na miguu telezi, na tumeona lori la muda mrefu. Nini changamoto kubwa hapa?
Changamoto kama hivi unavyoona barabara mbovu, kwa wanatokea vifusi ambavyo havina standard yani. Kama hivi malori yanakuja yanakwama. Hapa tumekaa muda mwingi sana.
Labda kwa zaidi, tumeona changamoto ya muda mrefu. Na unaambia nini serikali au kumkumbusha mheshimiwa diwani ambaye mwenye kata hii ya Pugu Station? Nini unakumbusha nini mheshimiwa diwani ambaye ina majukumu makubwa kusimamia hizi barabara?
Mheshimiwa diwani mimi nilikuwa namuomba tu kwa jukumu lake, na kama wananchi wamemchagua yeye kama yeye, arekebishe barabara kama hivi, kwa sababu wanataabika, yani wananchi wanataabika.
Wanavyotembea kwa miguu.
Kama hivi wanatembea kwa miguu, kwa sababu mtu akuja na usafiri wake anafika mpaka hapo, inamlazimu ashuke tena aanze kutembea kwa miguu. Sasa kuna umuhimu gani wa kuchukua usafiri wa kwenda nyumbani?
Hii barabara maarufu inaitwa barabara ipi?
Ni barabara maarufu inaitwa Pugu Mnadani.
Pugu ya Mnadani eh? Nashukuru sana.